Nimesema marufuku, marufuku kuniletea wanaume nyumbani kwangu. Marufuku mtu kuondoka bila sababu ya msingi. Kama shule mlishafeli, kati yenu hakuna yeyote anayefanya biashara au ujasiriamali. Kila kitu mnakipata hapa kwangu, na ndio maana nasema hivi, ni marufuku mtu kunisumbua, hasa kwenye swala la mapenzi. Nataka muolewe mkiwa na usichana wenu. Nataka nipate heshima kwa kuozesha mabinti wenye bikra. We Tahilati, unanielewa? Nakuelewa mama. Na we Asma unanielewa? Nakuelewa mama. Mkitoka chuoni madrasa moja kwa moja mrudi nyumbani. Ole wake mtu achelewe. Narudia tena, ole wenu mtu achelewe. Jamani, mtanunua vita. Natandika fimbo kuanzia Afrika hadi Ethiopia. Hivi mnaelewa namaanisha nini? Kama bado hamjajua, nawakumbusha tena. Wanangu, nataka mtunze usichana wenu, msijichanganye na wanaume. Raha ya ndoa mke akutwe na bikra. Hapa mtaani nasifika kulea watoto vizuri. Wanaume wanaiogopa familia yangu kwa sababu ina dini, na wanangu hamjaharibikiwa. Msiwe kama mabinti wengine wanaolewa wakiwa tayari wako washatumika ovyo ovyo. Ndoa yenye baraka ni ile binti kuwa mpya, kuolewa na usichana, muolewe na usichana wenu, mtapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mnanielewa? Ndiyo mama. Kingine ni kwamba marufuku mtu kumiliki simu. Simu mtazimiliki mkiolewa. Ole wenu nione mtu anamiliki simu, mtanibeba kuanzia pwani hadi bara. Mimi nimemaliza sasa, mtu aende kinyume, alafu tutaelewana. Mtahama hapa kwangu. Mama alimaliza kuongea. Sio mara yake ya kwanza, tushazoea. Ni mara nyingi amekuwa akituzuia kuhusu wanaume, na ole wetu atukute tunacheza na wanaume kuwa tutalambwa stiki kama watoto wadogo. Familia yetu sisi ni ya dini sana. Ni kawaida mimi na dada yangu kuvaa hijabu muda wote na nguo ndefu kila dakika, usoni mitandio. Hatujawahi kumiliki simu kwa sababu tumekatazwa na mama yetu. Alivyo kauzu, hachekagi na mtu, sokoni anaenda mwenyewe, dukani anaenda mwenyewe. Tena vizuri ni kwamba nyumba yetu ni ya geti, hivyo basi hakuna tofauti kutoka mtu. Maisha yetu ni kusoma vitabu vya dini, kuangalia mawaidha ya Kiislamu. Tushazoea sie. Hayo ndio maisha yetu. Kama bado hujanijua basi ngoja niwajulishe, kwa sababu hamwezi kunijua bila utambulisho. Mimi kwa majina naitwa Asma almaarufu kama na dadangu anaitwa Tahilati. Tofauti yetu mimi na dada ni kwamba yeye ni mchangamfu alafu ni mweupe, yeye ni mwembamba mrefu, alafu mimi sio mfupi wala mrefu, sio mnene wala mwembamba, sisomeki. Yeye ni mweupe pe, lakini mimi ni maji ya kunde. Yeye ana miaka 20 lakini mimi nina miaka 18. Kitu pekee ambacho tunafanana ni akili, wote hatunaga akili za kiviile, na ndio maana tulifeli shule. Hata hivyo wala hatumlaumu mtu kwa sababu bado hatujafeli maisha. Tunapambana na tutatoboa tu. Nilitaka kusahau, sisi tunaishi Pemba, Zanzibar. Katika familia yetu niko mimi, dada, mama na baba. Hapa nilipo kwa sasa mimi ni bikra, tena bikra nzuri tu, imejifunga kila kona. Dada yangu naye ana utepe wake hajazinduliwa, na ili tuzinduliwe ni lazima tuolewe kwanza, kisha tufanye ndani ya ndoa. Hiyo ndio sheria zetu sisi mabinti wa Kipemba na Kizanzibari. Hatunaga umalaya kunyanduliwa kabla ya ndoa. Kwetu sisi dini ni kipaumbele kikubwa sana. Mwanamke mwema na bora ni yule anayeolewa kabla hajatumika. Pia wanaume wetu wanapenda wanawake bikra, na ikitokea umelipiwa mahari alafu sio bikra, basi utarudishwa kwenu. Maisha yaliendelea. Mimi na dada Tahilati tuliendelea kujitunza. Tukitoka nyumbani ujue unaelekea chuo kujifunza dini. Baada ya kutoka chuo unarudi nyumbani. Mama alizidi Kutupenda kutokana na tabia zetu nzuri na kila tulichotaka alitupatia. Sikukuu alitununulia nguo, tulivaa magauni sare sare, tulinoga hadi raha yani. Nataka niwaambie kitu. Mimi na dada yangu ni wazuri sana, sisi ni warembo haswa, tupo kama Waarabu, Warumi, wa Korea, wa Filipino. Ukitutazama kidogo tu lazima utumezee mate. Kumbe uzuri wetu ulianza kuvuruga akili za wanaume. Walishindwa kupata usingizi kwa ajili yetu. Ila wanaume ni wajinga kweli yani. Anashindwa kulala kisa mimi na dada. Ha, huo si ufala. Bora hata mimi hawakunisumbua sana kwa sababu nilionekana mdogo alafu nina matusi balaa. Ukinizingua tunazinguana. Ukinigusa tu naanza kukuswalia swala zote namaliza sura zote za madrasa. Mbona utajuta. Shughuli ilikuwa kwa dada Tailati, yeye alianza ukaribu na wanaume. Kuna muda niliona akihongwa bagia, mara alipewa machungwa, nilishindwa kuelewa. Sio hivyo tu, kuna wakati wanaume walimpeleka hadi nje ya nyumba yetu. Nilijaribu kumkataza lakini hakusikia. Picha haikuishia hapo. Ilifikia wakati dada Tailati alianza kunitoroka. Unakuta tunaenda chuo pamoja lakini narudi peke yangu. Mwenzangu sijui huwa anaendaga wapi. Nikimuuliza anajibu. Nikimuuliza hanijibu. Nilifunga domo langu. Mimi na yeye tunalala chumba kimoja. Siku hiyo baada ya kuingia chumbani kulala, alinisisitiza tulale haraka. Nilimwambia sina usingizi lakini alinikazania tulale ili tuamke mapema. Kwa kuwa ni dada yangu nilimkubalia, nilijifunika shuka nililala. Sasa usiku nikiwa usingizini kwa mbali nilimsikia akiongea na mtu. Nilishindwa kuelewa, nilijua labda naota. Niliendelea kulala, mara nilimsikia akifanya mwa mwa. Nilijiuliza anamwaga maji au anafanyaje? Hizo mwa mwa zinatoka wapi tena? Nilivumilia nikashindwa. Nilijifunua shuka kisha nilimtazama. Nilikuta kajifunika shuka gubi gubi. Niliwaza nimuite au nifanyeje? Kitu kilichonishangaza ni kwamba ndani ya shuka yake niliona mwanga. Nilishika shuka yake, nilifunua kwa nguvu, nilimkuta kashika simu akichati. Nilistuka fasta. Alificha simu yake. We, huna haja ya kuficha, nimeona. Umeona nini? Kumbe una simu? Unasubiri nilale alafu unaongea na wanaume zako? Koma we, tena funga domo lako. Nani ana wanaume? Hiyo simu umeitoa wapi? Na ulikuwa unaongea na nani? Haikuhusu. Pia ole wako mama ajue. Nilitulia nikimtazama kwa spidi kali, tulitazamana kama sio ndugu vile, kumbe ni damu moja. Tukiwa tumevimbiana, mara kuna mtu aligonga mlango. Alikuwa ni mama yangu. Nilienda kufungua, alizama ndani. Mimi na dada tuliogopa kwa sababu mama aliingia huku akiwa amekasirika vibaya mno. Sasa sijui alikasirika nini. Tukiwa tumezubaa, mara tulisikia sauti ya ukali. Nimesikia habari ya simu. Haya, hiyo simu ipo wapi? Mama alituuliza tukiwa tunatazamana kwa zamu. Mimi nilistuka lakini sio sana, balaa lilikuwa kwa dada yangu. Unajua alivurugwa hadi alichanganyikiwa na sijui kama hakujikojolea. Nilimuona akitetemeka kama tetemeko la ardhi. Mapaja aliyabana kisha aliyapiganisha. Mama alikuwa akitutazama kwa hasira, macho yake yalionyesha kuwa hatani. Hivi sinaongea na nyie? We Asma, unanisikia? Nakusikia mama. Simu ipo wapi? Mimi sina simu. Huna simu au sio? Na wewe Tailati, umeelewa ninachokisema?
Nimekuelewa mama. Nipe simu. Mama, sina simu. Kwa hiyo mnataka kusema masikio yangu hayasikii? Siku hizi nimekuwa kiziwi eh? Kwamba kati yenu hakuna mwenye simu? Sasa subiri niwakague, na ole wenu nimkute mtu ana simu. Ole wenu, mtanibeba leo. Huyo ndio mama yetu. Ana mdomo hadi sio poa. Na akiamua kulianzisha, mbona utambeba? Bila kupoteza muda, alituvamia kitandani mara alinishika, alinirushia pembeni, alivuta mashuka, aliyatupa huko. Dada yangu bado alijibana ukutani, simu aliikalia kwa chini. Mama aliendelea kupekua lakini hakuona kitu. Alisimama pembeni, alitutazama, alimwona dada akimeza mate. Matamu bila shaka. Aliamini kuwa hajaumbuka. Alisali kimya kimya akiomba mama aondoke chumbani kwetu. We Tailati, mbona umejibana sana hapo ukutani? Sio kitu mama. Sio kitu nini? Simama. Hapo kwenye kusimama ndo penyewe sasa. Ukisikia vita ya familia ndo kama hiyo. Yaani dada Tailati aliacha licha ya kuambiwa asimame, lakini hakusimama. Aliendelea kukaa pale pale chini. Mama aliona anataniwa, kwa mara nyingine alipanda kitandani kisha alimkamata dada, alimvuta, alimnyanyua juu. Simu ilikurupuka, ilidondokea kitandani. Mama yangu alikodoa macho kama paka kaona panya. Nilijua kumekucha. Hakutaka maneno mengi, kwanza alianza na kipigo. Alimkamata dada, alimtwanga vibao. Aliokota ndala na viatu, alimpiga dada. Alikula makofi hadi nilimuonea huruma. Kumbe ndo kazi yako siku hizi kuchati na wanaume. Unasubiri watu walale kisha unaongea na mpenzi wako. Haya, niambie, hii simu imenunuliwa na nani? Mama alianza kufoka, lakini dada hakujibu, alibaki analia tu. We mbwa, husikii au? Nakusikia. Umeanza kujihusisha na wanaume? Hapana, mimi sina wanaume. Haya, hii simu umepata wapi? Kama kawaida dada hakujibu, kipigo kilianza upya, na ubaya ni kwamba ilikuwa usiku, bora ingekuwa mchana, labda dada yangu angekimbia. Sasa usiku huu angekimbilia wapi maskini? Hakuwa na namna. Nilitamani nimzuie mama asimpige dada, lakini akili za mama yangu nazijua vizuri tu. Akawiage kukugeuzia kibao, atakurarua hadi ukome. Baada ya kipigo, maswali yaliendelea, lakini dada hakujibu swali hata moja. Wasiwasi wa mama ulikuwepo endapo dada akanyanduliwa kabla ya ndoa. Ndo balaa sasa. Tailati, niambie ukweli, una mwanaume? Sitaki unidanganye kwa sababu kila kitu kipo wazi, na safari hii ukishindwa kujibu na kumaliza hapa hapa. Najua hii simu kakupa mwanaume, sasa niambie, una mwanaume? Ndiyo mama, lakini hii simu amenipa tu, wala sikumuomba. Mbwa wewe, nani kakwambia kuhongwa huwa unaomba? Hujui kuwa anataka kukufanya kitu gani? Au tayari ushafanya? Mimi sijafanya chochote. Sema kweli. Amekuonga simu kwa sababu ana jambo lake. Hamjafanya mapenzi kweli? Sijafanya. Tena wewe bahati yako, baba yako hayupo, angekuwepo leo ungekoma. Yaani mamangu ni mkali. Oh, asikwambie mtu. Ole wako nisikie umefanya huo upuuzi. Nije nisikie huna bikra, hizo aibu utazilipa. Nakwambia utamtafuta mama yako na hii simu sikupi. Naenda kuitupa chooni. Pia kuanzia kesho nitakupeleka madrasa kisha nitakurudisha. Na nikija kusikia skendo yako nyingine, nitachukua hatua kali za kisheria. Huyo mwanaume wako mwambie we bado mdogo. Mwambie humtaki, pia ikiwezekana marufuku kuonana naye. Nadhani nimemaliza. Ila mkinichokoza, mimi naanza upya. Baada ya sekeseke hilo mamangu aliondoka. Sasa baada ya mama kuondoka, eti dada alianza kunitishia na kunilaumu, akisema kwamba mimi ndo chanzo cha matatizo. Aliniambia kuwa makelele yangu ndio yalimfanya mama asikie.
Huwezi amini, dadangu alininunia, japo sisi ni ndugu lakini hakunisemesha wala kunitazama usoni muda wote. Tena na huo umbea wako, kuanzia kesho marufuku kuongozana na mimi tukiwa tunaenda madrasa. Sasa dada, mimi nimekosea nini? Kipi ulikifanya? Na kipi kimekufanya upige kelele kuhusu simu yangu? Mimi sikujua kama mama angesikia pia. Chumba cha mama kiko mbali, inaonekana alisimama mlangoni kwetu. Kwani asimame kama sio alisikia makelele yako? Leo ni wivu tu. Kama mwanaume ni mwanaume wangu mimi. Nawe kahongwe upate raha, shenzi, tena ukome. Ama kweli madogo ya ukurutu. Niliamua kukaa kimya tu, sasa ningefanyaje wakati mtu kaniziria? Mimi nilikausha bwana we, nilivuta shuka langu nililala usingizi wangu mzuri. Nilimwacha mnunaji akiwa macho wazi, bila shaka alikuwa anaumia kuikosa simu yake ndo akome kuvunja sheria za mama. Binti wa Kiislamu, unatumiaje simu kabla hujaolewa? Si unawatamanisha wanaume? Hatimaye ilifika siku mpya kama kawaida. Mama yetu alitupeleka chooni kisha aliturudisha. Sio hivyo tu. Mbali na hayo, aliongea na mashehe na maustazi. Aliwaambia kuwa wawe makini na sisi, watuchunge kwa macho mawili. Tulipigwa spana kila sehemu, maisha yetu yalikuwa ni ya dini tu. Mimi wala sikuwa na shida, nilienjoy life. Sasa balaa lilikuwa kwa dada yangu. Kumbe mwenzetu tayari alishaanza kunogewa na hongo za wanaume. Ilifikia hatua muda wa madrasa alichomoka, alienda kupokea zawadi. Hiyo haikutosha, kuna siku nilimuona akikumbatiana na mkaka fulani hivi. Nilimuuliza, nilimtunzia siri asije akaniona cha umbea. Nilimwacha na maisha yake, kwani akitolewa bikra si inatoka bikra yake, atajibeba mwenyewe, atajua mwenyewe mimba ikiingia ndo atajua ajui. Wahenga husema siku za mwezi ni 40, lakini mimi nasema siku za mwezi ni 39. Hatimaye siku 40 ilifika. Siku hiyo nyumbani kwetu tulibaki wawili tu, mimi na dada Tailati. Tuliachiwa maagizo tuwe tunasoma vitabu vya dini. Tulianza kufuata masharti vizuri tu, kila mmoja alisoma kitabu chake. Siku hiyo ndio niliamini kuwa sikio la kufa halisikii dawa. Tukiwa tunaendelea kusoma, mara nilimuona dada yangu akifunga kitabu chake kisha akakiweka pembeni, mara akaelekea chumbani. Alirudi akiwa amebeba simu mpya. Tena safari hii alibeba simu kubwa, smartphone. Dada, umehongwa simu nyingine? We, umeanza tena kunipiga. Umeanza tena. Aliniambia, nimekwambia niache na maisha yangu. Sawa, ila mama hapendi, atajua. Na utajua we na huyo mama yako. Kalale huko. Mara nilimwona akipeleka simu sikioni. Baada ya muda alianza kuongea kimahaba. Alionekana akibebeka na bibi wake kwa namna alivyokuwa anaongea, kwa namna alivyokuwa anarusha miguu huku na huku. Ilifikia hatua nilimuonea wivu. Nilimeza mate nikimtazama, sijui alikuwa anadanganywa nini dada yangu. Alionekana kuwa mwenye furaha kweli kweli. Sasa kitu kilichonishangaza ni kwamba alimwambia mwanaume wake aje nyumbani kisha alikata simu. Baada ya kukata simu niliona anatoka nje. Alikaa huko kwa dakika 5 hivi kisha aliingia ndani akiwa na mwanaume wake. Walienda kukaa kwenye sofa moja kisha walikumbatiana, walipigana mabusu. Jamani nyie, sijui huu ujasiri aliupata wapi dadangu. Alafu sasa kabla hawajatwangana busu la pili, mara mlango ulifunguliwa, aliingia mama la mama, mama yangu mzazi mwee. Jamani, atakufa mtu leo. Kwa jinsi ambavyo Alibanwa na hasira, mama yangu alishindwa hata kupiga hatua. Aliganda akiwatazama wapendanao. Dada yangu alikurupuka. Alienda kukaa kwenye sofa jingine. Yule mwanaume wake alisimama akiogopa. Sasa sijui alitaka kukimbia au kupeperuka. Mimi nilibaki tu kutazama. We baba, unataka kwenda wapi? Kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo kabla sijakujeruhi. Hii nyumba ni yako? Hapana, alijibu yule kaka. Ni ya binamu yako? Hapana mama, mimi ni mama yako? Hapana. Sasa umepata wapi ujasiri wa kuja kufanya ukahaba kwenye nyumba yangu? Ina maana huogopi hata kidogo? Naogopa. Haya, niambie umefuata nini hapa? Hilo ndo swali sasa. Mkaka wa watu hadi namwonea huruma muda wote. Alimeza mate, kope zake zilipepesuka zikitaka kupeperuka. Japo ni handsome, lakini alinyata ghafla. Alionekana ana sura personal kutokana na uoga. Ndo akome kuendekeza mapenzi hadi kwenye nyumba za watu. Wanaume wengine sijui wakoje. Utaendaje kujiachia nyumbani kwa mpenzi wako ambaye haujamtolea mahari wala barua? Mbaya zaidi hafahamiki. Ukipigwa vibao utamlaumu nani? We kaka, chuchumaa alafu shika masikio. Huyo ndo mama yangu, alianza balaa lake. Namkubali ni kama nini. Yupo kama hayupo vile. Kwenye mateke yumo, kwenye ngumi yumo. Ole wako ucheze na sisi mabinti zake. Ehe, utapelekewa moto huo hadi ushangae. Nishike masikio? Yule mkaka aliuliza. Sasa unataka ushike makalio yako au? Au nikupeleke polisi ukawaeleze vizuri? Basi mama, nashika. Tena ukae kwa kutulia. Sawa? Utaniambia kwenye nyumba yangu ulifata nini? Umeoa humu ndani? Unataka kuniharibia familia yangu? Unajua jinsi nilivyowatunza hawa watoto na walisha, wakiumwa na wapeleka hospitali. Shenzi zako. Mkaka wa watu alichuchumaa, alishika masikio baada ya tukio hilo la kwanza. Hapo sasa mama alihamia kwa dada. Alimtazama vizuri, alitaka amchomoe masikio ila alimwacha kwanza. Alitembea hadi kwenye kona fulani hivi, alichukua ufagio kisha alimfuata yule kaka. Alianza kumpiga mgongoni, alimcharaza mkaka wa watu. Alisimama, alitimua mbio. Na wewe marufuku mwanaharamu wewe, nikikuona na mwanangu utanijua mimi ni nani. Haya, we Tailati, kuja hapa. Mama nisamee, sitorudia. Nimesema kuja hapa kabla sijakurukia vichwa. Sawa mama, nakuja, lakini tulisoma naye. Alikuja tu unisalimia mama, nisamee. Alikuja tu, yule ni rafiki yangu. Kelele wewe, unanionaje kwanza? Unakopita huko mwanzo nishapita sana, na ndio maana tuliharibikiwa na sitaki nyinyi mharibikiwe. Bora mimi niliharibikiwa na aliyeniharibu alinioa. Sasa wewe unataka uharibikiwe alafu usiolewe, akupe mimba, akukimbie. Kama anakupenda kwa nini asikutolee barua? Huo utaratibu wa kuletana hapa nyumbani unaotoa wapi? Unaotoa wapi? Ina maana hauogopi wazazi wako kutuletea wanaume wasiotambulika? Nimeondoka kidogo tu ushamleta mwanaharamu wako. Je, nikiondoka mwezi mzima, si nikirudi nakuta umezaa? Mama nisamee, sirudii tena. We ushakuwa kichwa cha mwenda wazimu. Siku ile nimekukuta na simu, ulisema hivyo hivyo kuwa hutorudia kuharibu sheria zangu. Leo umerudia na kukuta na mwanaume humu ndani. Haya, hizo sheria si umeshaziharibu? Aliyekuonga simu ukaona umlete humu ndani ili unionyeshe kuwa hata wewe una sheria. Hapana mama, Haya, ichagulie adhabu wewe mwenyewe. Nikikuchagulia mimi, naweza nikakua nikapelekwa sento. Dada licha ya kuambiwa achague adhabu lakini hakuchagua. Mama hakuongea kitu, aliondoka akaelekea chumbani kwetu. Sijui alikuwa anafanya nini huko chumbani kwetu. Baada ya muda alirudi akiwa amebeba mabegi mawili, begi langu na begi la dada. Kila mmoja alikabidhiwa begi lake. Hatukujua nini kinachoendelea. Tulibaki tu tunashangaa. Kila mmoja akague kama vitu vyake hakuna, arudi chumbani akaangalie kilichobaki achukue. Kwa kuwa mnanisumbua sana na kwa kuwa sitaki muharibikiwe na jamii, nawatoa huku mjini nawapeleka kijijini mkaishi na bibi yenu. We, nilistuka, nilibaki mdomo wazi. Hata dadangu alishindwa kuelewa. Alikodoa macho akiwa bado haamini maneno ya mama. Ndo aliongea hivyo na akiongea habadilishi maneno na ana msimamo kama nini. Mnanielewa lakini? Mama, mimi sitaki nikaishi kijijini. Niliamua kuingilia kati sababu nilijua dada yangu anaogopa kuongea. Najua wewe huna kosa, wewe ni mtulivu sana, huna shida, ila haya yote kataka wewe mwanaharamu wa pembeni yako. Mnanikera. Huyu mbwa ananiumiza kichwa sana. Najua akiendelea kuishi hapa mjini atakuwa pasua kichwa, ataanza kuruka ukuta. Bora muende kijijini ambako kuna wanaume wachache tena sio wasumbufu kama huku mjini. Kule kwa bibi yenu madrasa inafundishwa pale pale nyumbani kwake. Na kwa sababu yeye anakaa pembeni ya msikiti, hivyo basi mkiwa kule nitapata amani. Lakini mimi sina kosa mama. Kwenda nimeshasema, nikisema nimesema. Wanaume wa mjini nawajua we huna kosa kwa sababu bado mdogo. Tofauti na huyo kenge wahuni wanakusubiri ukue kidogo tu kisha utaona balaa lake. Watakubadilisha mapema tu sasa ili kuepuka misala yote hiyo. Ni bora uondoke mapema tu, muda wa kuolewa ukifika utarudi mjini. Ah mama, yani tukaishi maporini kule. Ndo nishasema sasa. Haya, kagueni nguo zenu na vitu vyenu kisha tuondoke. Hatukukuwa na namna ya kukataa. Mimi na dada tulikagua begi letu, kila mtu alikagua la kwake. Tulitoka nje tukazama kwenye gari ya mama, alitupeleka kijijini taratibu. Tulianza kuacha mji, tulipita nyumba za umeme, tuliingia zisizo za umeme, tulivuka mapori na misitu. Baada ya masaa kadhaa tulifika kijijini kwa bibi. Kijijini kulitulia, utadhani kijiji hakina watu vile. Mimi na dada tulishindwa hata kutabasamu, maana hatukupenda hata. Bibi yetu ndiye alitupokea kwa shangwe na vigelegele. Bibi mwenyewe ana mdomo kuliko hata mama. Kumbe inaonekana tabia ya mama karithi kwa bibi. Wote ni micharuko tu, hawana utofauti, wakali na hawataki mchezo. Wanachamba vibaya mno. Ukiingia kwenye 18 zao utakipata. Mama hana mchezo. Mama alimwambia bibi, mama, wajukuu zako hawa hapa. Mwe jamani, bora umeniletea. Wamekuwa wakubwa hivi alafu ni misimu ya unyago ndo hiyo, inabidi wafundwe, waandaliwe kabisa kabla ya ndoa. Na ndio maana nimekuletea ili wafunde. Kisa cha kuwaleta huku ni kwa sababu walianza ukaribu na wanaume sasa hivi kabla hawajaingia kwenye unyago. Muda huo naomba ukawapime kwanza huko ndani. Wewe ni mtaalamu wa kukagua. Nenda ukawakague uone kama kweli hawajatumika. Hapo ndo patamu sasa. Nilimeza mate malaini kisha nilitulia. Nilimtazama dadangu, nilimuona akikunja uso mara akunjue. Alipinda mdomo mara mbili. Yaani kumekucha, ndo kwanza kumekucha.
Maana tayari wameshaanza kujihusisha na wanaume Bibi aliuliza. Hasa hasa huyu Tailat, nina wasiwasi naye huyo ndio inahitaji vipimo zaidi.
Sawa, kwa hiyo unasubiri majibu muda huu? Ndiyo, vifaa vyako si vipo? Au siku hizi umeacha kukagua mabinti za watu? Bado nakagua, ndo biashara yangu hapa kijijini. Si unajua tena, hata kule kwenye unyago wananitegemea mimi. Sawa mama, nenda kawakague. Haya wajukuu, msiogope. Msiogope, twendeni kilingeni, twendeni. Bibi mwenyewe anavyopenda mambo haya. Nilimuonea anavyopenda mambo haya. So poa. Anapenda sana ishu za kukaguana. Alitushika mikono, alitupeleka ndani, moja kwa moja hadi chumbani. Alitufikisha katika chumba fulani hivi. Kilikuwa ni kama chumba cha uganga, lakini sio uganga. Niliogopa mara baada ya kuona vifaa vya kazi ambavyo vilitumika katika upimaji. Kulikuwa na kifimbo kidogo chembamba, mwichi mdogo wenye umbo kama la mkono. Kulikuwa na kirungu, dawa za asili, karoti zilikuwa nyingi, matango manene na membamba, halafu marefu, kamba za katani, nyingine hata sikuzifahamu. Moyo wangu ulidunda kwa sababu ya hofu. Sikujua anatumia njia gani ili atupime. Dada yangu alitetemeka kuanzia miguuni hadi kichwani. Alipata ganzi, alitamani akimbie, ila ndio hivyo, atakimbilia wapi sasa? Haya, vueni nguo zote, alituambia bibi. Bibi hadi chupi, vyote. Niliguna. Halafu ukivua kila mmoja akae kwenye kigoda chake. Wewe Asma utakaa pale na Tailat utakaa kule. Kuvua nguo ndo issue kwanza ni aibu. Vitu vingine vinahitaji ujasiri mkubwa sana. Hebu fikiria. Uambiwe vua nguo mbele za watu. Wakikukuta hujanyoa, sijui utajisikiaje. Si balaa hiyo jamani, ha bibi. Alituona tunashangaa tu. Kwa mara nyingine alitufokea. Alituambia mvue nguo haraka. Nilifikiria kwa muda. Kiukweli nikaweka aibu pembeni. Nilianza na gauni, nilivua nilitupia pembeni. Nilishuka chupi, nilivua nilitupia pembeni. Nilitembea na vimakalio vyangu. Nilienda kukaa kwenye kiti changu. Zamu yangu ilikuwa ishashughulikiwa kwa dada. Aligoma kuvua nguo. We Tailat, mwenzio kashavua, sasa unasubiri nini? Bibi utanisamehe tu, mimi siwezi kuvua. We, nitakutwanga na mwiko wa kichwa unifie hapa. Hem, vua haraka. Hujui hizi ndio mila zetu? Hata kama lakini sio kila mtu anapenda mila. Mimi sitaki, mniache na maisha yangu. Tailat, nitakubofoa na hesabu hadi 4. Huo ushavua, la sivyo nitakoroga. Shenzi wewe. Kutokana na uoga, dada alishika hijabu lake kisha akalivua. Alienda kukaa kwenye kiti pasipo kuvua chupi. Alikaa akiwa amevimba kweli. Bibi aliachana na dada, aliona ni bora anze na mimi ambaye sina usumbufu. Alichukua kifimbo kilaini chembamba. Kifimbo hicho kwa mbele kilichongoka, kilikuwa kama sindano. Kifimbo kilikuwa kama kipimo cha korona kile cha kwa Mpalange. Niliogopa kinoma yani. Niliwaza kifimbo hicho akikichomeka kikazama chote je? Jamani, mila hizi mziache tu. Hebu niombeeni nisiumbuke mimi mwenzenu. Baada ya kuchukua kifimbo hicho, alikipaka mafuta meusi kisha alinisogelea, aliniambia nitanue mapaja. Sijui hata ujasiri ulipata wapi. Nilijikuta nimefungua mapaja kama yote. Pale kati vilibaki vimashavu vidogo, ila mimi jamani, kakiungo kangu kadogo hadi raha. Sio wadada wengine wana mibakuli hao hadi sio poa, shimo kubwa kama bwawa la kidimbwi. Sasa ndo nini? Mwisho siku utasema wanaume wanavibamia, kumbe wewe ndo una matatizo. Tuachane nayo, tuendelee na mada yetu. Kwanza alishusha kidole chake cha kati hadi juu ya mashavu. Alifanya kama ananipapasa hivi, nilihisi kama ananiumiza tu. Kidole alikizamisha ndani kidogo, aligusa kipele cha juu. Nilitamani nimsukume kwa sababu alizidi kuniumiza. Alifanya kama ananikuna vile,
Lengo lake alitaka nimwage nani udenda, lakini kwa bahati nzuri kiungo chake kilitulia kama hamna kitu. Baada ya kuona sivujishi maji, alikamata kijiti chake, alikizamisha ndani taratibu. Kijiti kilipita kikiwa kinakwama kwama. Kijiti hakikufika mbali, kiligonga ukuta wa bikra. Kijiti kiligoma kusogea mbele. Kuna mchezo niliona ananifanyia. Kile kijiti kilikuwa anakidundisha kwenye nyama zangu za ndani. Baada ya muda dakika 20 alikichomoa. Alikikagua vizuri, aliona kipo kikavu. Pia ile dawa nyeusi ilibaki kuwa vile vile nyeusi. Wewe upo sawa bado, una bikra nzuri tu. Asante bibi, lakini ngoja nikuulize. Niulize. Asante bibi, lakini ngoja nikuulize. Niulize mjukuu wangu, umetumia vigezo gani kujua kama mimi bado sijatolewa bikra? Ah, haya mambo ya kienyeji, kimila na kiganga ni siri yetu sisi wenye kazi hizi. Sawa bibi, kwa hiyo nivae nguo? Wewe unaweza kuvaa tu, wala huna shida. Nikiwa kwenye furaha nilisimama nikavaa nguo zangu, licha ya kwamba tulikuwa kijijini, lakini nilifurahi kuelewana na bibi. Hapa naomba nikwambie kitu. Tofauti yangu nyingine kati yangu mimi na dada ni kwamba dada Tailat ana kiburi balaa, ana nyodo na anadharau sana. Pia kuwa hapendi mambo ya kuchunguzwa na kuendeshwa, hapendi kuingiliwa mambo yake, na ndio maana anagombana sana na mama na anapishana sana na bibi. Baada ya zamu yangu kupita, bibi alichukua kifimbo kingine kisha alikipaka dawa. Akakipaka dawa, alimgeukia dada. Ila wewe Tailat, kwa hiyo tabia yako huko kijijini utakuona kuchungu. Sasa bibi, kwani nimefanya nini? Kujioni yani, muda wote huoni na muda wote umekaa tu hujavua chupi. Hebu vua haraka nikupime. Dada Tailat akiwa amechukia alivua chupi yake, alibaki mtupu. Aliambiwa atanue mapaja, alitanua. Bibi kabla hajafanya chochote alikitazama kitumbua cha dada kisha alitikisa kichwa juu na chini. Sijui aliona nini. Baada ya kugundua kitu alishika kifimbo chake kisha akakizamisha.
Bibi alidhani fimbo hiyo ingezama yote. Hata hivyo fimbo haikuzama, iligonga sehemu. Alimwona dada akifumba macho kutokana na maumivu. Bibi hakutosheka na majibu ya fimbo. Alichomoa kisha alitazama, aliona haijabadilika. Alizamisha kijiti kifupi chenye urefu kama wa peni. Kijiti hicho nacho kiligoma. Bibi hakutaka kuridhika. Alichomeka kidole kirefu cha kati, hata hivyo kidole nacho kilikwama. Okay, sawa, vaa nguo twendeni nje kwa mama yenu, bibi alimwambia dada. Dada Tailat alivaa nguo zake kisha tulitoka nje. Tulimkuta mama akitusubiria na alikuwa na shauku ya majibu yetu. Vipi majibu yakoje? Wote wako salama, ila umefanya vizuri sana kuwaleta huku mapema. Kwa nini? Vipimo vinaonyesha Asma hana shida hata moja, bikra yake bado kavu, ila huyu Tailat japo ana bikra ila ilishaanza kulainika. Kivipi? Labda ni kutokana na kuvunja ungo. Pia anaonekana ameanza kupata hisia na wanaume. Ndiyo mama, tena alishaanza kuniletea wanaume nyumbani kwangu. Ina maana kashaingiliwa? Bado. Sasa huo ulaini unatoka wapi? Kile kijiti chako kilipenya? Hakikupenya. Ulaini unatokana na hisia zake. Inaonekana walianza kumshikashika huko chini. Pia hata kifua chake hakikusimama vizuri kama binti ambaye anaanza kuvunja ungo.
Nahisi ameanza kunyonyesha watu wazima. Da jamani. Niliona watu lione kwanza lenyewe. Yaani litoto silipendi hili. Hivyo Tailat, humuoni mwenzio alivyotulia? Unacheza na wanaume, huo ndo umalaya mwanangu. Kesho na kesho kutwa watakupa kiriba tumbo, sijui nitaficha wapi sura yangu sasa. Sijui kama nitaficha wapi sura yangu. Mama, kwa hiyo itakuwaje? We nenda. Hawa nitabaki nao hapa kwangu. Mbona watanyoka sawa? Pesa za matumizi hizi hapa. Kukiwa na maagizo utaniambia. Kesho nitawaingizia nguo. Na mwezi ujao inabidi waingie kwenye unyago. Kama unavyojua, siku ya kutoka huwa wanaweka sherehe, hivyo basi wiki moja kabla nitakuja kuwaletea nguo. Pia nitakuja kwa ajili ya sherehe. Hilo halina tabu mama. Mimi nawacha niondoke mwanangu, naomba mjitunze. Mtapata wanaume wazuri wa kuwaoa kuliko wahuni wanaotaka kuwachezea. Sawa, sawa mwanangu Asma. Sawa mama. Nakutakia safari njema. Sawa mwanangu. Usifuate tabia mbaya mbaya za huyu dada yako. Wewe uishi maisha yako. Jitunze, Mungu atakulinda na atakupa mume bora. Na Tailat, umenisikia? Mimi naondoka. Naomba utulie huku kijijini. Tena hawa wanaume wa kijijini ndo hawatakupeleka kokote. Bora utulie tu. Baada ya muda mfupi nije niwachukue. Mimi naondoka hivyo. Mama aliondoka. Bibi alitukusanya, alitupeleka ndani, yaani kabla hata hatujakaa chini. Mara alitukabidhi kazi. Mimi aliniambia nioshe vyombo, alafu dada afue nguo. Nilikubali kwa roho nyepesi. Balaa lilikuwa kwa dada yangu mwe, ila kama dada tu ni naye. Eti alishaanza kubishana na bibi. Alikataa kufua nguo. Yaani umekuja tu unatupatia nguo. Kwani huku tumekuja kufua? Tailat, huo mdomo. Mdomo huo utaharibikiwa. Mimi nimechoka, kwanza nahisi usingizi, naenda kulala. Saa kama wewe ndio mwenye nyumba, nenda kalale. Kwa hiyo bibi, kukaa kwenye nyumba yako ndio ututese. Mwenzio huyo ameanza kuosha vyombo. Tena yeye ana kazi kubwa, inabidi asugue masufuria. Wewe vinguo vitano tu. Umeanza maneno ya kushindana huku kijijini? Yakinishinda sinarudi mjini. Sasa ungekuwa wa kuishi mjini, kwa nini umeletwa huku? Tena sitaki nibishane tena, kama kweli umekuwa mkubwa. Haya, usifue hizo nguo. Bibi aliondoka, alienda bustanini. Nyumbani tulibaki mimi na dada. Mimi nilikuwa busy nikiosha vyombo. Dada bado alisimama akifikiria afue nguo za bibi au aziache. Nguo zenyewe zilikuwa nyepesi tu. Vitenge, kanga na gauni mbili. Sasa sijui alikuwa wapi dada yangu. Hadi namaliza kuosha vyombo, dada hakugusa nguo hata moja. Alianza kusugua masufuria. Baada ya dakika 20, bibi alirudi akiwa amebeba ndizi, magimbi, mapera, mananasi na matunda mengineyo. Hapo sasa dadangu alitoka, aliokota nguo kisha aliweka kwenye dishi, alianza kufua. Na sijui kama zilitakata maana alizifua kivivu sana. Hatimaye tulimaliza kazi zetu, tulianza mapishi. Bibi alitupangia zamu ya kupika. Mchana mimi alafu usiku dada. Mimi wala sikufunga. Nilipika mapishi yangu ya mchana, tulikula, tulishiba. Usiku dada alipika hivyo. Siku ya kwanza ilipita. Hatimaye ilifika siku ya pili. Hivyo sasa kulikuwa siku ya sisi kuunganishwa na wenzetu waliofanyiwa unyago. Siku hiyo nyumbani tulipokea wageni wengi, wakiwemo wa bibi na wa mama, pia mabinti wadogo ambao walikuwa katika mchakato wa kufanyiwa unyago. Bibi alituweka kikao kifupi, alitutambulisha sisi kwa viongozi na mabinti wenzetu. Jamani, kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Asanteni kwa kuja. Lengo langu kuwaita ni kuwajulisha kuhusu wajukuu zangu hawa wawili. Huyu mdogo anaitwa Asma na huyu mkubwa anaitwa Tailat. Tumewaona. Mabinti, karibuni sana. Viongozi walitukaribisha. Asante, nilijibu peke yangu. Dada Tailat hakuwa hata na muda huo. Sasa licha ya kuwafahamu sote tunajua kuwa wiki ijayo wataingia kwenye mafunzo rasmi na watatoka nje kwa mwezi mmoja. Hawatatoka nje kwa mwezi mmoja.
Nataka niwaingize mabinti zangu kwenye unyago huu ili nao wajifunze kuhusu usichana wao, pia wajiandae kwa ajili ya ndoa. Ni sawa, lakini je, wana vigezo vyote vya kujiunga na unyago? Ndiyo, nimewapima hao wote ni mabikira. Na je, wapo tayari kujiunga? Eti Asma, upo tayari? Ndiyo bibi, nipo tayari. Sawa, nawe Tailat, upo tayari? Mimi sipo tayari, kwanza sitaki mambo hayo. Kumekucha. Huyu ndiye dada yangu Tailat, na akikataa jambo lako ujue kakataa. Siku zote huwa anafanya kitu kwa kuamua yeye mwenyewe na hataki kuamrishwa. Tailat hataki unyago. Je, bibi atakubali? Wacha tuone yajayo yanafurahisha. Usisahau kufuatilia chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.